Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Familia ya mfanyikazi wa chuo kikuu cha Strathmore aliyefariki baada ya kuruka kutoka ghorofa ya chuo hicho imejitokeza na kutaka haki kufanyika. Naye msemaji wa polisi Charles Owino amesema kuwa taratibu zifaazo hazikufuatwa, huku katibu wa wizara ya elimu akitaka chuo cha Strathmore kuelezea serikali jinsi shughuli hiyo ilivyopangwa. Geff Kirui na maelezo zaidi.
Familia ya Esther Kidambi aliyefariki baada ya kuruka kutoka ghorofa ya jengo la chuo cha Strathmore wakati wa shughuli ya ghafla ya kutathmini mikakati ya usalama katika chuo hicho bado inajaribu kung'amua matokeo ya hapo jana. Katika kaunti ya Machakos, Dilion Kidambi nduguye Esther anajiandaa kufanya mtihani wake wa mwigo japo kwa ugumu. Kwa wakati huu ametawaliwa na kumbukumbu tele za nduguye Esther aliyekuwa akifanya kazi ya mpishi chuoni Strathmore, mbali na kumkumbuka kama mmoja wa wafadhili wake kimasomo.
So the concerned authorities should carry their own cross. We don't want stories, we don't want fictions. Sababu there's no amount of money in the buy someone's life. But it has happened. We don't know the next step. Hatujui.
Idara ya usalama imejitenga na shughuli hii licha ya madai kuwa OCPD wa Lang'ata aliarifiwa kuhusu shughuli hiyo. Msemaji wa polisi Charles Owino amesema taratibu zifaazo hazikufuatwa. Aidha amesema wizara ya usalama na masuala ya ndani ilipaswa kuarifiwa.
Concerned persons who are involved in this will tell us why they acted in the manner they acted, including the OCPD, in case he was informed, and we'll get to know he was informed to what extent.
Ni jaribio lililokusudia kutathmini maandalizi yaliyopo katika chuo kikuu cha Strathmore kukabiliana na tishio la kigaidi, lakini wataalamu wa masuala ya usalama wamekosoa zoezi lenyewe wakisema yafaa kuwepo na mipango kabambe ili kuzuia majanga na maafa kama yaliyoshuhudiwa kufanyika.
The drill should be what you call make-believe. It should be something close to reality, to a real attack. However, the entire community in the university, from students to teaching staff and non-teaching staff, all of them should have been sensitized 2 weeks ago, 3 weeks ago, on how to respond to security situations. And I'm talking of a serious sensitization where people are told, first and foremost, never ever let panic take control of you.
Hata hivyo, chuo hicho kupitia kwa naibu chansela kimejitokeza kuwajibikia matukio ya jana, ikiahidi kugharamia matibabu ya waliojeruhiwa na mazishi ya Esther.
We didn't expect that a drill should lead to that, should lead to loss of life, should lead to serious injuries. So on our part, that is such a serious outcome that completely takes us back to the drawing board, and that's why we are studying this thing seriously.
Lakini licha ya yote hayo, shughuli nzima imetiwa doa, wengi wakiuliza iwapo ilitimiza malengo yaliyokusudiwa, huku wito ukitolewa kwa idara husika kuangazia usalama wa wahusika wakati shughuli kama hii inapofanyika.
If this university does not give us the report of that drill, they owe this country and every one of us an apology for doing an half-baked thing. And if this was a private company that was contracted to carry out the drill, they should be taken to court and they should be made to pay damages and a litigation raised against them even for the life that was lost in the drill.
Hata hivyo, usimamizi wa shule umesema utafanya uchunguzi kubaini kilichoenda mrama kwenye shughuli hiyo, na kwa sasa hali ya kawaida inarejea chuoni, huku watu 30 waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti hapa jijini Nairobi. Geff Kirui, KTN Leo.